Ujenzi wa daraja la treni lenye urefu wa kilomita 2.5 kutoka stesheni kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo umefikia asilimia 64, ambapo mabadiliko makubwa yameanza kuonekana ikiwemo idadi ya nguzo kupachikwa milundwa au beams, ambapo TRC RELI TV imezungumza na mhandisi ambaye anahusika na ujenzi wa madaraja kuanzia kilomita 0 hadi kilomita 20 maeneo ya Pugu nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Huyu ni mhandisi Victor Noah Mgogo ambaye pamoja na mambo mengine ametuelezea namna kazi inavyokwenda ikiwemo usimikwaji wa nguzo za daraja katika eneo la stesheni, lakini pia maendeleo ya ujenzi wa stesheni kuu ya Dar es Salaam.
Kimsingi kazi inayoendelea kama nilivyokwisha kusema ni ya kufukua nguzo ili tuweze kujenga pile caps. Hizi pile caps zinashikilia nguzo za daraja ambayo itakuja kwenye piers, ambayo ni columns, ni nguzo hizo za daraja ambazo zitashikilia pier head. Ambapo pale juu sasa ndio reli itakuja kuketi. Na katika hizo piers tuna beams girders, tunaziita precast girders kitaalamu. Actually ni beam ambazo zinashikilia slab.
Mtazamaji, Reli TV imeshuhudia namna vijana wa Kitanzania ambao wamefanikiwa kupata ajira wakiendelea na kazi kubwa ya ujenzi wa daraja hilo. Injinia Victor Noah akiwa juu ya daraja anatuonesha taswira kamili ya daraja hilo ambalo ama kwa hakika linavutia mtazamaji kwa kulitazama.
Kama unavyoweza kushuhudia, hii ndio picha halisi ya daraja letu. Kama unavyoliona limeanza kuleta picha halisi ambayo utaiona kama litakavyokuwa. Hapa kimsingi baada ya hapa unapoona hapa tutaweka kokoto kubwa zinaitwa ballast kitaalamu. Tutaweka na sub ballast. Baada ya juu yake tutaweka reli, na baada ya reli maana yake treni itapita hapa juu. Kimsingi daraja letu progress mpaka sasa ni asilimia 64 ya hili daraja ya Viaduct Bridge, ambalo Viaduct Bridge ina urefu wa kilomita 2.
Mtazamaji, Reli TV imeshuhudia kazi mbalimbali zikiendelea. Tumefanikiwa kuzungumza na Ali Bakari Hassan ambaye yeye anahusika na upandishaji wa beams au mirundwa juu ya nguzo hizi za daraja. Yeye anatupa uzoefu wake juu ya kazi hii.
Yaani hapo pa juu hapa maana yake yani niko tayari kwa kupanda pale juu kwenda kurekebisha ile beam. Tuweka mara ya kwanza kwa imekaa upande kidogo, kwa hiyo tunaenda kurekebisha ile kae straight ikae vizuri zaidi.
Na hapo sasa unaenda kutumia nini?
Pale juu unapanda kwa kutumia manitu. Inakuja manitu ile forklift ndogo, inatega miguu pale, tunaingia mpaka pale juu tunapanda.
Vipi utaalamu uliupata wapi wewe?
Mtaalamu. Mimi utaalamu nilipatia kampuni moja ya kwanza kabisa inaitwa Alpha Logistics, afu kampuni nyingine inaitwa SBS. Songo Songo moja ya Mtwara. Ndio nilifundishwa pale kwa hizo kampuni. Yeah.
Kwa sasa hivi umekuwa mtaalamu kabisa.
Kwa kiasi nashukuru.
Baadhi ya vijana wanaohusika na ujenzi wa daraja hilo wamesema kuwa wanajisikia furaha kushiriki kwenye ujenzi huo, huku wakimpongeza Rais Magufuli kwa hatua hii ya kuleta mradi huo wa ujenzi wa reli ya kisasa ambao umewafanya wao kupata ajira.
Yaani kwa mujibu wa kuzungumza kwangu mimi, yani kwa kumwambia rais, yani asiishie hapo tu, sawa, asiishie hapo, awe na moyo, tutamsapoti kwa njia mbalimbali, kwa sekta mbalimbali, katika mafundi wake tutamsapoti tu, asiishie hapo, aendelee tu kufungua, vijana wapo na wanatumikia pia taifa kama kawaida.
Kusema za ukweli tunamshukuru Mungu kwa mradi huu, na zaidi vijana wengi tumepata ajira, kwa hilo tunamshukuru Mungu. Ila mradi mpaka sasa hivi unaendelea vizuri. Kwa hiyo tunasema mpaka hapo tulipofikia sasa hivi at least matumaini yanaonekana. Kwa hiyo baraka na kumuomba Mungu tuendelee kuchapa kazi, tutapofika stage tukikabidhi reli na sisi watoto wetu baadaye nao wakija huko kidogo angalie kizazi chetu kimefanya hivi.
Unawaambia nini vijana wenzako?
Vijana wenzangu mimi ninachowaambia ni kitu kimoja tu. Maisha sasa hivi ni kuchapa kazi, hamna kitu kingine. Kwa zaidi na zaidi tuache kukaa vijiweni kufanya nini, tuangalie miradi ipo mingi sasa hivi, kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi kwa bidii. Panapo majaliwa Mungu ataleta neema yake.
Mtazamaji, Reli TV katika hatua nyingine imefanikiwa kushuhudia zoezi la utengenezaji wa nguzo za daraja hilo katika eneo la station, mahali ambapo treni hizo zitakuwa zikisimama kwa ajili ya abiria kupanda na kushuka katika eneo la station kuu ya Dar es Salaam. Mtazamaji, kivutio kikubwa ni kuwa nguzo hizi zimeonekana kuwa kubwa tofauti na nguzo za awali na zitabeba beams au mirundwa 7 tofauti na zile za awali ambazo zimepachikwa beams au mirundwa ipatayo 4.
Kama ambavyo tumeambiwa, huu ndio ujenzi wa nguzo ambao unaendelea hivi sasa, na kinachofanyika hapa mtazamaji ni maandalizi tu kwa ajili ya umwagaji wa zege, kitaalamu wanaita massive concrete, ambalo litamwagwa muda wowote kuanzia hivi sasa, kwa sababu maandalizi ya mwisho mwisho kama ambavyo unaona yanafanyika. Mtazamaji, niko chini kabisa kwenye bezi wanasema ile ya zile nguzo zile za awali ambazo zimekwenda chini zaidi ya mita 32. Mtazamaji, ama kwa hakika kazi inaendelea. Hapa ni station Dar es Salaam, usije ukajua tuko porini. Hapana, tupo mjini kabisa, lakini kazi inakwenda vizuri.
Imeelezwa kuwa nguzo hizo zimekwenda chini urefu wa mita 18 hadi 32 kwa ajili ya kubeba mzigo wa treni hiyo ambayo itakuwa imesimama katika eneo la station. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.